Wengine kuja kujiunga na Azimio. Are you open for any discussion?
Bado kuna nafasi kwa sababu hii sheria mpya inasema kwamba ile coalition agreement lazima ipelekwe kwenye msajili wa vyama miezi 4 kabla ya uchaguzi. So kufikia mwezi wa 4 hapo ndio dirisha inafungwa. Tarehe 9 mwezi wa 4 hiyo coalition agreement zote zitakuwa zimeingia ndani. Lakini mimi nataka kuhakikishia kwa sababu tulivyosema katika uchaguzi huu ile choice ambayo iko mbele ya Wakenya ni choice ya farasi wawili peke yake. Na mimi naamini kwa sababu tulikuwa tunasema wanapinga, tunasema wanapinga. Farasi ni wawili, wewe chague farasi wako, huo uchaguzi ni wako, lakini mchague farasi tafadhali. Hawa wengine walikuwa wanajiita pia wao ni farasi, ndugu zetu wa Ford Kenya na ANC. Na tumewaambia kutoka kitambo, unajua wanasema Waswahili, kenge atasalia kuwa kenge, hawi mamba hata umlishe nini. Na si kwa ubaya, wewe uliumbwa kenge, wewe ni kenge. Kuna wale ambao ni mamba. Sasa ndugu yangu, kama wewe ni kubali kwamba wewe ni kenge, eh? Ama namna gani ndugu yangu? So mimi nimefurahia jambo ambalo nimefurahia na hii earthquake yao hii ni kwamba walitii, walikiri kwamba farasi ni wawili, wakaamua kuingia kwenye yule farasi ambayo wanamuunga mkono.
Vindu vichenjenga.
Lakini nyinyi wenyewe mnaona matukio kule ndani. Kwa sababu mimi siku hizi I think hakuna kiongozi wa chama chochote Kenya hii ambaye ana furaha kama Sifuna. Kwa sababu mambo ambayo nilikuwa nikiyasema, wakisema oh, Sifuna ni mwenye mtovu wa nidhamu, oh, hana heshima kwa viongozi. Sasa watu wengine wanayaona. Kwa sababu unajua kama una discuss within a coalition mambo ya equity, hiyo ni sawa. Lakini ukija useme we are all equal, hiyo sasa ndio shida inaanzia pale. Kwa sababu hivi vyama vitoshani. Sasa ndugu zetu wa ANC na Ford Kenya wamepeleka mambo ya equal partners kwa chama cha UDA. Na kila mtu anajua chama cha UDA huwezi kukompea na Ford Kenya, huwezi kukompea na ANC. Hata ukivijumuisha Ford Kenya na ANC pamoja havifiki nusu ya uungwaji mkono wa chama cha UDA. Hii ndio ukweli wa mambo. Mimi kitu ambacho na agree na Mheshimiwa Ruto ni kwamba lazima tujenge vyama vya kitaifa. Na yeye mwenyewe anajua hivi vyama ambavyo wameviita hapa ni vyama vya kijijini, vijijini ni huko ndani. So hawezi kuja na hii entitlement ambayo walikuwa nayo. Mimi naambia wana UDA mtapata tabu sana, na hawa ndugu zetu watapata tabu.
Yani poteza kura mbili tatu hivi.
Unajua kuna wimbo wa Kikristo ambao uliimbwa unasema alinitua mzigo wangu. Sijui kama unajua huo wimbo. Unaweza nipigia huo wimbo. Wimbo ambao unaushabikia sana mimi.
Tatafuta.
Eh? Mtu akikutua mzigo, wewe unajawa na shukrani na furaha.
Ni Jemima Thiong'o.
Jemima Thiong'o, eh. Mtu akikutua mzigo, wewe ni mwenye kujawa na shukrani kwa sababu ndugu zetu hawa, hata ukiona Mheshimiwa Mudavadi anafoka kwamba eti siku hizi sijui mikutano ya Raila inafadhiliwa na serikali. Unajua ndugu yangu, kuna partners ambao mnaweza kupata ambao na wao wanaleta uzito wao kwenye meza, na kuna wengine ambao wanaweka uzito wao juu ya kichwa chako. Unanielewa? Kuna tofauti sana. Mimi siku hizi, kwa mfano jana baba ameenda Nyandarua, hakuna mtu kutoka Nyandarua alikuja kwa ofisi ati oh, Sifuna tunahitaji fedha za hii, sijui tunahitaji material. Mkutano uliendelea tu kwa kufana. Ile kitu ambayo walituambia kule Chungwa House, waliniuliza Sifuna, are you available to join us? That is a partner mwenye anaongeza value. Ingelikuwa eti ni hawa ndugu zetu wengine, my friend, hata maji ya kunywa.
Mnakaribisha Buffalo Soldier. No.
Wacha nimalize. Leo tuko na mkutano kule eneo la Kajiado. Sijaona mtu yoyote kutoka kwa rafiki zetu wale wapya kutoka kama governor wa Kajiado kwa sasa akija Chungwa House kusema oh, Sifuna hema nitaliinua vipi, magari, sound, sijui nini.
Viti.
Sasa mimi nakwambia, mimi ninashukuru jinsi ambavyo Oparanya alifanya, alisema tunamshukuru sana Mheshimiwa William Ruto kwa kututua mzigo huu na tunakuombea kila laheri, lakini ndugu yangu tabu utapata.
Kuna mizigo nyingine itakuja
Jamani.
Huwezi ukakompea chama cha Wiper ndugu yangu na chama cha Ford Kenya kina seneta mmoja, huwezi compare.
basi.
So hata Kalonzo alivyokuwa running mate wa baba ilikuwa based on numbers na size ya chama chake na size ya uungwaji mkono wake. So walipoingia kule Oka, niliona wana ANC na Ford Kenya wakiendelea na ule kujidanganya yao eti now in Oka we will be equal partners. Haiwezekani. Wakati ambapo hii jopo ambalo lilikuwa lina tathmini ni nani anaweza kuwa mgombezi wa Oka, walipofanya sayansi zao wakaenda kule Naivasha, wana ANC tayari walikuwa wamenusa ni nini kilichomo ndani ya bahasha.
Kwa sababu Ateya ulivyosema, hakuna utafiti wowote unaweza kufanywa na shirika lolote ambalo linaweza kuashiria kwamba Musalia Mudavadi ana uungwaji mkono mkubwa kushinda Musalia Mudavadi kimaadili, kwa sababu ile gap ama tofauti zilizopo za kiideolojia kati ya chama cha Wiper, kwa sababu mimi nawajua, na chama cha UDA ni kubwa sana. Hawa ndugu zetu wa ANC ukiwauliza ni kwa nini wamejiunga na Ruto, wanasema ni kwa sababu Raila alitukosea. Wameenda na hasira yani. Si ati kuna ideology yoyote ambayo imewaleta pamoja. Wewe ulikuwa unasema kiwazi kwamba huyu jamaa ndio mwenye kutuweka kwenye hili shimo. Wanaposema hii bottom up, who is responsible for putting us at the bottom? Yeye Musalia mwenyewe alikuwa anatuambia, kwa sababu ndio ukweli kwamba huwezi kuwa wewe ndio mwenye kuleta shida kisha tukutafute utatue shida ile. Unaona? Tena imekuwaje leo umejiingiza katika muungano na jamaa huyu? Kwa hivyo inakuambia kwamba si maadili, ni hasira. Hawakupenda mambo ambayo tulikuwa tunasema, wakasingizia hii maneno ya mgao wa fedha. Lakini ninavyozungumza hii sasa, tulifika mahali tukasema hawa jamaa wanatuharibia jina. Nimewaelezea the reason why they did not qualify. Lakini tukafika mahali tukasema hawa jamaa wanatuharibia jina, watuandikie, watuambie hizi fedha ambazo wanatudai, what is the basis na ni pesa ngapi. Walipotuma harafa wakasema tunataka mgao fedha fulani, chama cha ODM kililipa fedha hizo.
Oh.
Unaona? Tulilipa fedha hizo. Chama ambacho tuna deni peke yake ni Ford Kenya, kwa sababu tulilipa nusu wakati ambapo walikuwa na mgogoro kuhusu uongozi wa chama hicho. Lakini nataka kuhakikishia kwamba watapata fedha zao. Sasa siku hizi watutoe kinywani mwao, yani. Walikuwa wanatuharibia jina bure.
So mnakaribisha Kalonzo.
Sisi tunamkaribisha kiongozi yeyote katika taifa hili
Ndio nilikuwa nauliza
Mnakaribisha Gidi.
ambaye anaunga mkono Azimio la Umoja, ambaye anaamini ule wito wa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Baba Raila Odinga kwamba pasi na umoja wa Wakenya hakutakuwa na maendeleo yoyote. Kwa mfano, ndugu zetu tumewapa mfano wa nchi ya Ethiopia ambayo ilikuwa imeshabikiwa sana miaka ya hapa nyuma kwamba wana mfumo mzuri wa kiuchumi, wanaendelea, walikuwa wanajenga damu kubwa sana ambayo ingesupply electricity katika eneo zima. Pindi tu kulipotokea mgogoro na vita ambavyo vilikuwa vya kikabila, sasa hata investors wanaogopa kwenda Ethiopia. Ile outlook ya Ethiopia sasa imeenda chini sana. Kwa hivyo ndugu zetu wale haswa kwa kile kitendo walichofanya pale Bomas kuonyesha kwamba wanaweza kuchukua msimamo wa kimaadili, hawa ni watu ambao mimi kwa maoni yangu sasa tunaweza kutembea na wao. Na hata ukiona tukirushiana hizi cheche za maneno, viongozi wengi wanaamini kwamba it is not personal. Unaona, nimetoa interview moja juzi wakasema, hey, Sifuna na wewe saa zingine unakaa mkali. Lakini Melody wewe unanijua kwamba si eti huu ni ukali.
kweli.
Una lazima utofautishe kati ya kazi, mambo ambayo ni personal na mambo ambayo ni ya kikazi. Kwamba jukumu la katibu mkuu si jukumu la kimchezo. Lazima uwe mwenye kutetea chama chako kwa hali na mali, yani kwa njia ambayo ni ili watu waweze kuacha kuchezea, kufa kupona.
Yote. Kufa kupona.
Sasa hiyo imaanishi eti kuna uhasama kati yangu na wana Wiper kwa mfano, ama kati yangu na wana ANC. Hawa ni jamaa ambao ni rafiki zetu, tukikutana tunasalimiana. Lakini wakati ambapo tumetofautiana, lazima tuweke wazi tofauti zetu zinatokana wapi. Mimi naamini kwa kitendo ambacho tuliona pale Bomas, hawa ndugu zetu kusimama na kusema huko hatuendi, Ruto tawe. I think they are open and we are willing and we are opening our hands. Wale wote ambao wana buy into hii idea ya Azimio la Umoja wajiunge na sisi.
Acha tuchukue.